Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumemaliza hatua ya kwanza na tunakwenda kwenye hatua ya pili, na kama ambavyo tumezungumza, mtu ambaye tunaenda kucheza naye ni Zambia. Sisi na Zambia tumekuwa na upinzani mkubwa kwenye mashindano haya. Kwa hiyo naamini kwanza kabisa itakuwa mechi yenye ushindani mkubwa, lakini pia mechi nzuri, kwa maana siku zote unapokutana na strong opponent, maana yake ni kwamba nawe lazima uonyeshe ubora wako, na kwenye mpira hauwezi kuwa bora kama huwezi kuzishinda timu bora. Kwa hiyo Zambia ni moja ya timu bora, timu ambayo ilitoka kwenye Olympic juzi na wana ushindani mkubwa, na hata ambavyo utaona kwenye mashindano yote kwa jumla, Zambia na Tanzania ndio ambao wamecheza bila kupoteza hata alama moja kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo timu mbili hizo zinakutana kwa bahati mbaya kwenye nusu finali na mmoja anatakiwa aende nje. Ingependeza kukutana kwenye finali ili tuweze kuona kwamba wote wakiwa hamna mtu ambaye amepoteza. Kwa hiyo wote wanakwenda kupoteza, mmoja atapoteza mchezo kwa mara ya kwanza na mwingine ataendelea mbele. Kwa hiyo ni knockout, lazima iwe hivyo kwamba kuna mmoja ndio mechi ambayo atapoteza. Kwa hiyo wote kwa wote tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri kisaikolojia, tumejiandaa vizuri kiutimamu wa mwili, na naamini wachezaji wako tayari, timu iko tayari kwa ajili ya mechi, na ni matumaini yangu pia kwamba matokeo mazuri yatakuwa kwenye upande wetu.